Pili tunasema na leo tunamuenzi vipi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Tumetoka kuongea kwenye mada ya kwanza sifa zake kama kiongozi, ubora wake kama kiongozi. Sasa tukasema baada ya kuongea majumuisho haya, sisi kama Tanzania sasa hivi, wewe unayetazama kutoka Kilimanjaro, wewe unayetazama kutoka Mwanza, wewe unayetazama kutoka Zanzibar, wewe kijana, wewe baba, wewe mama, wewe mzee, tunamwenzi vipi baba wa taifa kwa misingi ya manifesto yake, ya filosofia zake, tunazi apply vipi katika maisha yetu ya sasa hivi?
Mimi ningependa kuwasihi Watanzania tumwenzi baba wa taifa kwa kuangalia misimamo aliyokuwa nayo juu ya taifa, kama vile kukataa rushwa, kujali maslahi ya wengine kuliko ya watu binafsi, lakini pia kujali mwingine kama nafsi yako, upendo kwa wengine. Kikubwa kilichokuwa kinamfanya Mwalimu Nyerere awe kiongozi bora kwamba aliwapenda wengine, na ndio maana hata sasa hivi ukiangalia familia ya Mwalimu Nyerere haina chochote, kwa sababu aliwapenda Watanzania wote kuliko familia yake.
Tunatakiwa tumuenzi baba wa taifa kwa kutokomeza ujinga, kwa sababu alikuwa anapinga sana kauli ya ujinga Tanzania.
Kingine, tuwape nafasi viongozi, sio watawala kwenye nchi hii, wale ambao wana utashi wa kuongoza nchi na kutupa taifa lililo bora na lililoendelea kiuchumi, ndio tuwape nafasi, sio wale ambao wametuhonga vikanga, wametuhonga nini, ndio tuwape nafasi. Hapana.
Tanzania kuna baadhi ya sehemu sisema uongo ni sijui kwa sababu hawakupata elimu au vipi, yani wana ujinga fulani katika akili zao. Unaambia kabisa huyu kiongozi hafai, huyu kiongozi hastahili, lakini kwa sababu ulikuwa shilingi 2000 au pakiti moja ya chumvi ya 150, wewe unaona kwamba anastahili, kwamba atanipa labda maslahi sehemu nyingine. Pengine unapompa yeye ule uongozi, akishaingia katika madaraka hawatakumbuka hata kidogo, atarudi baada ya miaka 5 kuja kukupa tena ile pakiti moja ya chumvi umpe kula aende kuendelea na mambo yake mengine.
Kumuenzi Mwalimu Nyerere kwa dhati, kwanza ni kupiga vita rushwa, kwa sababu rushwa inaleta ubinafsi na ubinafsi unapelekea matabaka katika jamii. Na ndio maana hivi sasa nchi yetu ya Tanzania ina matabaka. Inanipa shida sana kama Mtanzania. Hivi kweli itakuja kufika mahala tukaishi kama alivyokuwa anataka Mwalimu Nyerere? Kwa sababu hivi sasa klasi zimekuwa ni kubwa, tofauti ya mtu aliye nacho na asiye nacho ni kubwa mno.
Uzalendo tuuweke mbele kama ngao ya kumwenzi Mwalimu Nyerere. Pamoja na kwamba wenzangu wameongea kwamba isiwe tu majukwaani viongozi wanakaa pale wanazungumza Mwalimu Nyerere tumwenzi sio nini, lakini kweli itoke moyoni. Hata anapoimba Tanzania naipenda Tanzania, kweli itoke moyoni, isitoke tu mdomoni alafu ikaishia kutokuwasaidia Watanzania.
Naipenda.
Lakini pia nizungumzie kwenye kilimo kwamba tumwenzi Mwalimu Nyerere kwa kuzingatia misingi ya kilimo bora, kwa sababu pamoja na kilimo kwanza, lakini pia Nyerere alijitahidi sana kutafuta masoko. Ukiangalia pembejeo, Mwalimu Nyerere alizingatia sana kilimo kwenye viwanda, masoko, hata mbegu alikuwa akisisitiza, na yeye mwenyewe alikuwa mfano. Wao viongozi wa sasa hivi sidhani wanayo mashamba, wameweka watu huko shamba boy, lakini wao nafikiri wanasubiri tu matunda au machungwa akiwa nyumbani, lakini kwenda shambani hapana. Nao wawe mfano.
Kipindi Mwalimu akiwa hai na kipindi cha uongozi wake alivyosema kwamba kilimo kwanza, aliingia shambani, alilima, pia aliwasisitiza wananchi wengine kufanya hivyo. Lakini leo hii tuna matrekta tumeyaleta sisi wenyewe, lakini yako pale Dodoma. Wakulima hawana hivyo vifaa, tumeyaweka tu pale. Je, tunamwenzi kweli? Lakini hawa hawa viongozi watakaa sehemu watumie fedha za taifa au kufanya sherehe na mambo mengine mengi, lakini zile trekta ziko pale na wananchi wanaenda kusafa.
Kwa ili tuweze kumpata kiongozi bora lazima tufate sera za Mwalimu kuanzia katika hatua za nini, za uchaguzi. Hatua za uchaguzi sasa hivi watu wanafanya uchaguzi, lakini rushwa ni nyingi sana. Yule kiongozi hata kwenye uchaguzi.
Hata kwenye huo huo uchaguzi.
Kwa kama kiongozi anapita katika uchaguzi kwa njia za rushwa, hatuwezi kutegemea yule akiingia leo madarakani ataweza kupinga rushwa.
Ishu inayotokea hivi sasa ni kwamba viongozi tulionao hawawezi kusubutu kufuatilia lile jambo.
Ufuatiliaji.
Mwalimu Nyerere alikuwa anaweza kusubutu na kukemea na kumwambia mtu wazi wazi, hili silitaki, kaa pembeni. Sasa hizi nani atakayefanya?
Lakini mbali na hapo, Mwalimu kipindi chake pia kulikuwa na viwanda ambavyo vilikuwa vinaitwa viwanda vya nguo. Leo hii vile viwanda vilivyokuwa, idadi ya wafanyakazi vilivyokuwa vikichukua kwa leo hii ni wachache zaidi, wamepunguza kutokana na kwamba tayari yani ndio hivyo kwamba ni ufisadi, sijui rushwa,
Kama bado vipo vimeshakufa.
vingine vimeshakufa na vingine havipo kabisa. Kwa mfano tulikuwa na Nice ni Morogoro, kulikuwa na kiwanda cha kutengeneza mabakuli na vitu vingine, kile kilishakufa kabisa. Vile vya nguo vilivyopo sasa hivi Vingine ndivyo yani vinafanya kazi kwa kusuasua. Ina maana hadi hapo huyu huyu mtu atakayekuja kiongozi anasema kwamba Watanzania tutawatengenezeni kazi leo hii, huyo huyo ndiye anashiriki katika kuua vile viwanda. Je, tunamwenzi Mwalimu katika matendo au basi tukisema kwamba Mwalimu alitaka watu wote wafanye kazi, basi na sisi tunasisitiza watu wafanye kazi, kipindi hicho tunaharibu zile njia za kufanya kazi.
Napenda kuambia Watanzania wenzangu tuzingatie sana vile vitu ambavyo Mwalimu alikuwa akivipenda. Nikiangalia hususan kwa swala la uongozi. Katika uongozi Mwalimu alikuwa anajali sana maslahi ya Watanzania. Tukitofautisha na sasa, viongozi wengi wamekuwa wakijali maslahi yao na imepelekea kujenga dhana kwa hata wasomi wanaokuja kwamba nikifikia stage ya uongozi nitajifaidisha kwanza mimi, sio kwa maslahi ya watu ya Watanzania. Kwa hiyo tumuenzi Mwalimu kwa kuliangalia hili swala la kujali maslahi ya Watanzania wote.
Kwa hiyo kuna haja ya kumwenzi Mwalimu katika vingi, ya kwamba hata katika kutimiliza zile kauli zake za uongozi kuna haja pia ya kumwenzi. Mwalimu alisema kisifanyike hiki na kweli hakikufanyika. Ninaomba nimnukuu rais wangu aliyoko madarakani. Alidai ya kwamba kipindi anaingia madarakani mara ya kwanza, chagua moja, kiongozi achague moja, siasa au biashara. Na nilifurahia sana kwa kazi alivyoifanya kwa pale mwanzoni. Yaani nilifurahi zaidi kwa sababu aligundua ya kwamba kumbe hawa hawa wafanyabiashara wanaokuja ndani ya siasa na kupewa nafasi za uongozi, hawa hao ndio watakaoharibu nchi. Lakini kwa baadaye sijui alikuwaje, lakini sitaki kwenda huko, ila tumwenzi Mwalimu.
Wakati wa kusikia mistari ya Nash MC umefika. Kuna nini leo kwenye verse zake?
Dala, dala, nana mokaise.
Skills music straight, baby.
Nash MC. Yeah. Mwalimu Nyerere. What? Yeah. Watanzania tunamwenzi vipi Mwalimu Nyerere kwa mazuri yake ili tusonge mbele, pia na mema yake je tunayafuata. Kero za muungano nazo tushaziacha, kufuja madaraka Mwalimu hakutaka, aliongea Kiswahili, hiyo ndo lugha yake. Alitufunza mengi kwenye hotuba zake, mbona tunasahau kwamba mtu ni chake. Miaka 11 tangu Mwalimu afe, tunamwenzi vipi mpaka leo hii, wakati magamba nchi hawaitii. Mwalimu sio siri, sisi wananchi ndo tunakukumbuka, ila viongozi wetu ndo wanatuangusha. Yeah. Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote.
MC Nash tumemsikia, sasa mada inaendelea.
Pamoja na kuwa na sheria, maadili yawepo. Leo hii kuna sheria ya maadili ambayo ilianzishwa mwaka 1995. Lakini hii kodi ya maadili kwa ajili ya viongozi ipo wapi?
Tume ya maadili.
Imeanzishwa na Tume ya Maadili katika katiba ibara 129 inaorodhesha hiko kitu kwamba kuna tume ya maadili ya utawala bora, lakini hamna. Katika kiuchumi tunaona leo hii hawa viongozi ambao tunawapa mamlaka ya kutawala, hao ndio wanashikilia mali za umma, hao ndio wanafanya biashara za mafuta. Leo hii ukisema mafuta yashuke, wananchi wapate kunufaika na uchumi wao, wanapinga kule bungeni, wanaongea tu kwa kuziba visogo kwamba bwana mafuta yashuke, lakini wapi? Dhumuni lao ni kwamba pesa mafuta yaongezeke bei, wapate kipato chao binafsi. Kwenye upande wa kijamii tunaona maadili hayapo. Maadili hayapo kivipi? Ukienda hospitalini leo hii bila kutoa rushwa huwezi ukatibiwa. Ukienda leo hii katika sehemu mbalimbali polisi, huwezi ukapewa huduma ya polisi leo hii kwenda kumkamata mwizi pasipo kutoa hela ya tax. Je, kodi ambazo wanalipa wananchi zinakwenda wapi?
Alafu pili, hakikisha wewe mwenyewe unaponyoosha mkono kwamba viongozi ni wala rushwa. Je, wewe mwenyewe huli rushwa?
Safi.
Hakikisha kwanza, jitazame wewe kwanza kama alivyofanya Mwalimu, kwa sababu Mwalimu alitembea katika maneno yake. Mwalimu alitenda kuendana na maneno yake, ndio maana aliweza kuwanyoshea watu kidole na hakuna mtu alimnyoshea kidole. Kwa hiyo kila mtu akitimiza wajibu wake katika kufanya kazi kwa bidii kwa maendeleo na msingi wa taifa lolote, kila mtu akijaribu kufanya tathmini ya maendeleo ya taifa kwa kuangalia kwamba anakataa rushwa ili haki iweze kupatikana, kwa hakika tutakuwa tumemwenzi Mwalimu Nyerere.